Zane Thomas, jina lake halisi anaitwa Zane Thomas. Anakadiriwa alizaliwa kati ya mwaka 1943 au 1944, kwani yeye binafsi hakuwa akijua umri wake. Alikuwa ni mzaliwa wa nchini Namibia, kijiji cha Tsumamkwe katika jangwa la Kalahari. Hakuwahi kujifunza sanaa ya uigizaji hapo kabla, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu pori halisi, yaani kama vile anavyoishi kwenye movie zake, basi huo ndio ulikuwa uhalisia wa maisha yake. Alikuwa akiishi hapo kabla, hivyo katika maisha ya porini na jangwani hakuwahi kuwa na sanaa ya maigizo, ila wazungu walimtafuta mtu ambaye alikuwa ni Bushman halisi ili wamweke kwenye movie zao, na ndipo wakakutana na huyu bwana Zane Thomas. Hivyo alianza maisha yake mapya ya uchezaji wa filamu mwaka 1980 mpaka mwaka 1994. Na hizi ni filamu maarufu zaidi duniani alizopata kuzicheza wakati wa uhai wake, na zikaja kuwa kubwa zaidi ulimwenguni kote, hata kufanikiwa kujishindia tuzo mbalimbali. Filamu ya kwanza ilikuwa ni The Gods Must Be Crazy. Ya pili ilikuwa ni Crazy Safari, na nyingine ilikuwa ni Crazy Hong Kong. Lakini pia alicheza filamu iliyofahamika kama The Gods Must Be Fun in China. Katika movie yake ya kwanza ambayo ni The Gods Must Be Crazy, alilipwa dola 300 tu za Kimarekani, ambazo kiuhalisia ni kiasi kidogo mno cha pesa. Lakini hela hizo zote alizichana pale pale, sababu hakuwa akijua matumizi ya fedha, kwa sababu hapo awali hakuwa akitumia hela. Ila baadaye alifundishwa umuhimu wa pesa, hivyo katika filamu zilizofuata akaanza kudai malipo, tena malipo makubwa kweli kweli. Kabla ya kucheza filamu yake ya kwanza ya The Gods Must Be Crazy, alikuwa bado hajawahi kuwaona wazungu machoni pake, tena hakuwa amewahi hata kufika mjini. Baada ya kumaliza maisha yake ya uigizaji huko ughaibuni, ndipo aliporudi nchini kwao Namibia. Ndipo alipoanza maisha mapya. Alijenga nyumba nzuri na ya kifahari, kisha akaanza kujihusisha kwa shughuli za kilimo na ufugaji, ambapo katika mifugo yake aliyokuwa akiifuga haikuzidi idadi ya 20. Na hiyo ni kwa sababu hakuwa akiweza kuhesabu zaidi ya 20. Lakini bado hakuacha tamaduni ya uwindaji, hivyo aliendelea kuwinda na kufuga licha ya kuwa na utajiri mkubwa aliopata huko ughaibuni. Nchini kwao Namibia anaheshimika mno, kwani ndiye msanii mkubwa na mtu maarufu zaidi kuwahi kutokea nchini humo. Hapo kabla hakuwa na dini, hivyo mwaka 2000 ndipo alipoamua kubatizwa na kuwa Msabato. Hatimaye tarehe 1 Julai 2003 nafsi na roho yake viliachana na kutengana. Alifariki dunia baada ya kuugua kifua kikuu. Kifua hicho kilikomaa kwa ugonjwa aliopata kutokana na baridi ya uwindaji wa ndege, hasa nyakati za usiku. Anakadiriwa kufariki akiwa na miaka 59. Baada ya kufariki, alizikwa kwenye makaburi ya asili huko Tsumkwe mnamo Julai 12, 2003. Pembeni mwa kaburi la mke wake ndipo mwili wa Zane Thomas ulipumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Aliacha watoto 6. Zane Thomas, pumzika kwa amani.